من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، baada ya kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi sana tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usieni sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Walaqad faza almuttaqun, wamefaulu wale walokata uamuzi wa kufanya biashara na Allah tabaraka wa taala. Allahumma ij'alna min alfaizin ya Rabb. Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim ni as-sidqu miftahu kulli khair walkadhibu miftahu kulli shar. Ukweli ndio ufunguo wa kheri zote na urongo ndio ufunguo wa shari zote. Jima'u alkhairi fi sidq wa jima'u sharri fi alkadhib. Urongo, ukweli, wema wote, kheri zote ziko kwenye ukweli. Wa jima'u sharri fi alkadhib, na shari zote ziko kwenye urongo. Pamoja na kuwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mwezi huu akiutambua sana na akatuamrisha sisi tujikurubishe kwa Allah sana kwenye mwezi huu wa Shaaban. Lengo na shabaha ni kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhana ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani tukiwa salimina aminina ya Allah ya Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi wa Shaaban, hadithi zimepokewa zilizo sahihi kwamba Mtume alikuwa akifunga sana, wala hajaonekana Mtume kufunga sana kwenye miezi isiyokuwa ya Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Funga sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na akifanya ibada sana Bwana Mtume sallama, lengo na shabaha ni kujitayarisha kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi tunatakiwa tujitayarisheni vizuri sana, tujitahidi vizuri sana kwa kufunga na kufanya mambo ya kheri kabla ya Ramadhani kufika, kwa sababu hujui utaifikia Ramadhani ama hutoifikia. Weka nia, anza kufanya mambo ya kheri, kwa sababu kesho si yako wala kesho huijui. Lakini ikiwa umelifanya la kheri kwa nia ya Ramadhani, Allah tabaraka wa taala atakulipa malipo yako hata kama umeukosa kuhudhuria mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habaib, mwezi mtukufu wa Ramadhani, salafu na saleh, watu wema waliotutangulia walikuwa wameushika mwezi huu kwa kufunga na ibada sampuli sampuli na sadaka, mpaka imepokewa wengine zaka zao walikuwa wakizitoa Shaabani ili wapate kheri za mwezi wa Shaabani na ili wawe wamewatangulia wenzao kufanya mambo ya kheri kabla hawajapitiwa na wakati na kabla halijatokea lolote ambalo kwamba litamfanya yeye awe na udhaifu, awe na mapungufu akifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habaib, nisikilizeni vizuri sana ndugu zangu wema katika imani. Kuna ambao kwamba ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani utakaokuja wanasaumu wanadaiwa, wawe ni wanaume wawe ni wanawake. Manake sisi tumezoea kukumbushana wanawake tu. Saumu hadaiwi mwanamke tu ya Ramadhani, mwanamume pia hudaiwa saumu wa Ramadhani, hata kama hana ada za hedhi. Huwa mgonjwa mwanamume akala kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukila hudaiwa. Haidaiwi kwa kuwa wanawake, manake tumezoea kuwakumbusha wanawake tu kwamba haya, hakikisha umemaliza. Twakumbushana sote, waume kwa wanawake. Aliye na deni la Ramadhani iliyopita, fanya haraka umalizane na deni, ili ukiingiliwa na mwezi wa Ramadhani uwe wewe uko safi, ufunge mwezi wa Ramadhani huna deni lililopita. Ndugu zangu wema katika imani, as-sidqu miftahu kulli khair wal-kadhib miftahu kulli shar. Ukweli ndiyo ufunguo wa mambo ya khair, urongo ndiyo ufunguo wa shari zote. Allah tabaraka wa taala ametutaka tuwe wa kweli, na katika mambo ambayo kwamba daa ilaiha alislam as-sidq, katika mambo bora ambayo kwamba Uislamu umehimiza Muislamu ashikamane nao ni as-sidqi, ni Muislamu anatakiwa awe mkweli. Na katika mambo ambayo kwamba Uislamu umemtahadharisha Muislamu asiwe nao ni al-kadhib, ni mtu kuwa mrongo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, almuslimu yakdhibu ya Rasulullah, huu Muislamu hunena uongo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, almuslimu la yakdhibu, Muislamu alosuluhia wa kisawasawa, la yakdhibu, hawi mrongo. Sikilizeni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akatutaka sisi tuwe wa kweli, akatutaka sisi tuwe wa kweli kwenye vitendo vyetu, kwenye maneno yetu. Sema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini wa kisawasawa, mcheni Allah tabaraka wa taala, wa kunu ma'as sadiqin, Simameni na watu wa kweli, kuweni watu wa kweli kwenye vitendo vyenu, kwenye swala zenu, kwenye kutoa kwenu, majumbani mwenu na watoto wenu, na kheri kufanya kwenu. Kuweni wa kweli na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Enyi Waislamu, enyi waumini, ittaqullaha, ncheni Allah. Amri kutoka kwake Allah. Halafu tuambia waqulu qawlan sadida. Maana waqulu qawlan sadida, aslihu aqwalakum. Wanazuoni wa tafsiri wasema waqulu qawlan sadida, yani aslihu aqwalakum, maneno yenu yawe maneno ya ukweli mazuri, maneno yenu yawe ni mazuri ya kusuluhisha, ya kuleta kheri, maneno yenu yawe ya kuleta umoja, upendo, ya kuleta baraka. Ndio waqulu qawlan sadida. Tukiwa wa kweli, natija nini? Yuslih lakum a'malakum. Subhanallah, yuslih lakum a'malakum. Mukiwa wa kweli mambo yenu yatakuwa mazuri. Sisi twalia Waislamu mambo ni hivi, mambo ni magumu. Sisi Waislamu tunaokatazwa kusema urongo, bendera ya urongo tumeibeba sisi Waislamu, na hui kiongozi mpaka uwe jirongo. Ndio mambo yetu yalivyo sasa. Leo uongozi wetu hui kiongozi wewe ukawa kiongozi wa kisawasawa na watu wakasimama na wewe sawasawa, mpaka uwe jirongo. Udanganye huku, kidanganya huku, kidanganya huku, kidanganya huku, pewe kura, lakini bila kuwa mrongo wewe hui kiongozi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sangu wewe Muislamu, yuslih lakum a'malakum, mukiwa wa kweli mambo yenu yatakuwa mazuri. Na ni kweli wallahi, wewe ukiwa mkweli nyumbani kwako mambo huwa mazuri. Wallahi, mke wako yuwakuamini, watoto wako wanakuamini, mamako yuwakuamini, babako anakuamini kama mtoto, hata kama ni mtoto wasoma skuli, wasoma madrasa. Ukiwa ni mkweli wewe mtoto, mwanafunzi pia ukiwa ni mkweli, na hao wanafunzi ndio walengwa, tusiwaache kwenye hotuba zetu. Wewe mwanafunzi ukiwa ni mkweli skuli, ukiwa ni mkweli madrasa, hupendwa na Allah, wapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapendwa na babako, utapendwa na mamako, utapendwa na watu wote kwa sababu ya ukweli wako. Wewe mume ukiwa mkweli kwa mke wako, ndoa inakuwa na nguvu, ndoa inakuwa na heshima, ndoa inakuwa na baraka. Hata ukichelewa kuja nyumbani, ukisema ya kwamba mimi natoka mahala kadhaa, huwa hakuna pressure kwa sababu wewe ni mkweli, ndugu zangu. Lakini walkadhibu miftahu kulli shar, lakini ukiwa ni mrongo, hata ndoa zaharibika, majumba yaharibika, kazini kuharibika, kwa sababu wewe anta ghairu mu'tamanun, wewe si mwaminifu. Ndugu zangu wema katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwenye hadithi iliyo sahihi sana, asema alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajula la yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktab inda Allahi siddiqa. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu, mtume wetu Waislamu atuambia alaikum bisidq, kuweni wa kweli. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidq, kuweni wa kweli. Kwa nini? Fa inna sidqa yahdi ila albir, kwa sababu ukweli ndiyo mambo ya kheri yote. Jima'ul khairi fi sidq, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli unakupeleka uwe mtu wa kheri. Ukweli Fanya upendwe na Allah, upendwe na watu, upendwe na majirani, upendwe na mtume, upendwe kazini, upendwe na marafiki, kwa sababu ya ukweli. Yahdi ila albir. Ukweli unakufanya uswali vizuri, ukweli unakufanya utoe sadaka, ukweli unakufanya utoe zaka, ukweli unakufanya kwenye kila mambo ya kheri wewe uwe uko mbele, kwa sababu wewe ni mkweli. Habaib, fa inna sidqa yahdi ila albir. Ukiwa ni mtu mkweli kwenye mambo ya kheri, wewe hurudi nyuma, kwa sababu wewe ni mkweli na Mola wako, ni mkweli na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mkweli na Uislamu wako. Likisimama jambo la kheri, wewe hurudi nyuma, kwa sababu wewe ni mkweli. Li anna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na utakapokuwa mkweli ukawa ni mtu wa kheri, mtu mzuri, mtu wa baraka, wewe albirru yahdika ila aljanna, wema wako utakupeleka peponi. Ule ukweli wako, kheri zako, mema yako ila aljanna. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Kuna watu wanasema ukweli, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ij'alna min as-siddiqina ya rabbal alamin. Kuna watu ni wa kweli, Mtume asema, wayataharra sidqa, na wanatafuta ukweli. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataharra sidqa, wanatafuta ukweli. Mahala pakisimama jambo la kweli, wao wako imara kujitolea. Mahala pakisimama jambo la kheri, wao wako namba 1. Ndio wayataharra sidqa, wanatafuta ukweli tu. Ukweli ulipo, wao wanaambatana na ukweli. Subhanallah. Ndio Allah tabaraka wa taala atuambia, in ja'akum fasiqun binabai fatabayanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa yataharra sidqa. Mtu mkweli yuwatafuta ukweli. Mahala penye ukweli, yeye uko na wakweli. Akijua hili jambo hili hapa, mimi natakiwa nifanye jambo la kheri kadhaa hapa, hili jambo kweli ni la kheri na Mungu atapenda na Mungu atafurahi na Mungu atakuwa radhi. Ma'a sadiqin, uko pamoja na wakweli. Wa inna ar-rajula la yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Subhanallah. Wengine wanakuwa ni warongo, warongo, warongo. Wayataharra al-kadhiba, wao wanatafuta urongo tu, wanatafuta umbea tu, wanatafuta ufisadi tu. Wao watafuta ukweli, watafuta uchafu na urongo na ufisadi na ulanisi na upumbavu, wao ndio wanaotafuta, na wanabakia na tabia hizo hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka wanaandikwa pamoja ma'al kadhabin, wameandikwa pamoja na watu warongo. Na wengine wanasema ukweli mpaka wanaandika ma'as-siddiqin, wanaandikwa fulan bin fulan ma'as-siddiqin, Muhammad ma'as-siddiqin, Abu Bakar ma'as-siddiqin, Ali wa hawa pamoja na wakweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabbal Alamin. Habaib, Uislamu watutaka sisi tuwe wa kweli na Allah tabaraka wa taala. Likisimama jambo la Allah tabaraka wa taala, tuwe ni tayari kusimama na yeye. Kusimama na Mungu ndiyo kubarikiwa kwako na ndiyo kufanikiwa kwako Muislamu. Nitapiga mfano wa mwisho ambao kwamba utakuwa ndio wa kumalizia hotuba yangu. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Habaib, nisikilizeni vizuri sana. Allah atutaka tuwe wa kweli na tusimame na ukweli.
Ukidhihiri ukweli mahala, Allah ataka kutuona tumesimama na ukweli kiasi gani. Tuache kusimama na fitna, tuache kusimama na urongo, tuache kuwa na tabia mbovu za urongo urongo. Hapa ndugu zangu wema katika imani, nataka tusimameni na ukweli kama Allah anavyotutaka sisi tusimame na ukweli. Tusisimame na urongo wa shetani. Ndugu zangu wema katika imani, ninaloomba na wasimamisha kwenye aya ya Allah tabaraka wa taala wakati aliposema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Sadaqa Allahu al-azim. Hapa ndugu zangu wema katika imani, tumekurubiwa na mwezi wa Ramadhani, na kama kawaida yetu huwa mwezi wa Ramadhani twakusanya pesa kwa lengo la kuusimamia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio ukweli au utakao Mungu tusimame nao. Kila Ramadhani huwa twakusanya pesa, na huu tukisema suala la kukusanya pesa ni kwamba ni suala la kila mmoja, si mchango. Mchango huwa ni masala ya kibinafsi, fulani mgonjwa tumfanyieni mchango. Haya si masala ya kibinafsi, ni masala sote twakusanya pesa, lengo na shabaha tupate kuisimamisha vyema na kusimama vyema kwenye masiku matukufu yanayokuja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio Allah tabaraka wa taala atuambia wasayujannabuha al-atqa, kesho siku ya Kiyama watawekwa kando na moto. Wasayujannabuha al-atqa, watawekwa kando na moto. Kina nani? Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Sikize Allah tabaraka wa taala, atakayewekwa kando na moto, alladhi yu'ti malahu yatazakka, ule ambaye kwamba yuwatoa sadaka yake ya ukweli kwa hakika, yatazakka, ajisafisha nafsi yake. Subhanallah, sote nafsi zetu zinataka kusafishwa, wallahi zote nafsi zetu zinataka kusafishwa, tena haswa kwenye masiku ya mwezi wa Shaaban. Wallahi, yatazakka alladhi yu'ti malahu yatazakka. Mcha Mungu, Allah asema ukitaka kumjua mtu mcha Mungu muangalie kwenye kutoa. Ukitaka kumjua mtu mcha Mungu, hii aya hii yatufahamisha, ukitaka kumjua mcha Mungu simuangalie kwa kuswali nno, wala usimuangalie kwa kufunga nno, wala simuangalie kwa kusoma Qur'ani nno. Ukitaka kumjua mcha Mungu, Allah atwambia wasayujannabuhal atqa, nani? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ni ule ambaye kwamba yuwatoa, atia mkono kwenye mfuko wake akatoa pesa kwa ajili ya kufanya biashara ya ukweli kati yake yeye na Allah tabaraka wa taala. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, wala hafanyi kwamba ataka kulipwa na mtu. Hawa ndio watu wema. Wala hafanyi kwamba ataka kulipwa na bamkuu wala na Abu Khalfan wala na yoyote hapa msikitini. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, akitoa sadaka yake atoa kwa lengo la kujisafisha nafsi yake. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, akitoa yuwatoa kwa ukweli na afanya biashara ya ukweli, ibtighaa wajhi rabbihil a'la, anataka radhi za Allah. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake ya Allah ya Karim. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Alafu Mwenyezi Mungu asema nini? Wala saufa yarda, na mimi nitampa, nitampa, nitampa Baada ya kufanya biashara na mimi, yardha, mpaka aridhike. Si mimi anayekwambia, ni Allah tabaraka wa taala. Akwambia ukifanya biashara na mimi kwa ukweli, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Allah atakupa, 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 atakupa mpaka uridhike. Na sote tunataka kupewa, sote tunatakiwa tuwe ni wenye kujisafisha nafsi zetu. Sadaka utakayoitoa hapa itoe kwa nia. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na maradhi, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na tabu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na ufukara, Mwenyezi Mungu akuongozee watoto wako, Mwenyezi Mungu akusuluhishie nyumba yako, Mwenyezi Mungu akupe kheri nyumbani kwako, kazini kwako, watoto wako, jirani yako na umpendaye. Haya ndio wanaotakiwa. Usitoke hapa msikitini bila ya kufanya biashara na Mola wako, ndugu yangu mwema katika imani. Sisi twataka mengi kwa Allah, twataka afya, twataka kubarikiwa, twataka kuongozwa, twataka kusafishwa, twataka pepo, twataka radhi. Hai kutaka radhi za Allah nkunyua mikono tu, Mungu mpa radhi zako tu, haitoshi shekhe. Fanya biashara na Mungu kikweli kweli shekhe, fanya biashara na Allah kweli kweli. Na sisi tuamueni leo biidhnillahi alkarim, tufanyeni biashara na Mungu zile zinazotakiwa. Nilivyoambiwa target ni 320,000. Wallahi ndugu zangu wema katika imani, lau hizi nyoyo zitasimama kweli, na hii khutba tulioitoa zitasimama kweli kwa ajili ya Allah, na tutakuwa wa kweli kwa ajili ya Allah, leo hizo hupatikana, lakini mpaka tuwe wa kweli. Na Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin, atujalie tuwe wa kweli na wewe ya Allah ya Karim. Tumshuhudishieni Allah kila mmoja, weka nia ya kumwambia Mungu, leo mimi nafanya biashara na wewe ya ukweli kwa ajili ya kuifanisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walipwe maimamu, walipwe makhatibu, walipwe wenye kutoa madarasa, walipwe wenye kusimamia msikiti, wenye kufagia, wenye kuosha. Ya Allah, pesa yangu hii naiweka kwako kwa ajili yako, nikiwa mkweli ya Rabb, nibarikie katika mali yangu, niongoze, nipe afya mimi na watoto wangu, msamehe mamangu kaburini, msamehe babangu kaburini, msamehe mke wangu na ukhti yangu. Ukitoa toa kwa nia. Bismillahirrahmanirrahim, ya Rabb, naiweka hii sadaka nikiwa mkweli, lengo na shabaha na ukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate kufunga vizuri, tupate dawa vizuri, tupate swala za tarawehe vizuri. Fa amma man a'ta wattaqa, fa amma man a'ta wattaqa, ule atakayetoa kisha akacha Mungu, fasanuyassiruhu lilyusra, mambo yake tutamfanyia mepesi. Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akwambia atakayetoa kwa njia ya sawa, kwa ukweli wake yeye na Mola wake, fasanuyassiruhu lilyusra, Allah atuambia mambo yake nitamfanyia mepesi. Nyumbani kwake kutakuwa na wepesi, kwa watoto wake wepesi, mke wake mambo atakuwa mazuri, kazi zake zitakuwa nyepesi. Na waomba ndugu zangu wema katika imani, tusimameni tukiwa wa kweli. Baada ya swala zile zinazotakikana twaweza kuzitoa leo na zikapatikana, lakini mpaka tumshuhudishieni Mungu kweli sisi ni kweli tuko tayari kuwa wa kweli pamoja na wewe. Na Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin, atupe nyoyo ya kulifanya hili jambo kwa ajili yako Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kuna wanaoweza kutoa hata hizo 320,000, mtu aweza kutoa, na Mwenyezi Mungu awabarikie na atubarikie sote ya Rabbal Alamin. Shekhe, kuna mtu aweza akasema tu bwana, bamkuu bwana, mimi nimekuja bwana, hakuna jambo mengi, hizi hapa 320,000 mwaka. Tuweza kuja akasema mimi yangu 50,000, hakuna haja ya kufanya mambo marefu, yangu ni 100,000. Mwenyezi Mungu ametubariki alhamdulillah. Jamani, na tukitaka kubarikiwa ziada tufanyeni biashara na Allah na Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika mali yenu ya Rabbal Alamin.
Na katika siha zenu sote ya jamii almuslimin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Yallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala walaqad faza almuttaqun. Waislamu, nawaomba kwa hisani zenu, tukimaliza kuswali tuacheni maskhara. Hii ni kazi ya Mungu ambayo kwamba tumeitangaza. Hakikisha ukitoka hapa umefanya biashara na Mola wako. Haya ni maneno ya Allah yote yaliyozungumzwa. Wallahi, usijaribu kupuuza, usijaribu kupuuza, ni hatari. Ni hatari kwako wewe na afya yako na familia yako na mali yako na kazi zako. Usijaribu kupuuza. Hakikisha umefanya biashara na Mola wako. Hakikisha umejitolea, umekuwa mkweli na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, laqad wasafa Allah tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.